Ni siku ya Mtakatifu Valentino. Vijana tukajiongeza tukasema ni Valentine's Day, siku ya pendanao. Lakini mama kanisa anasema ni siku ambapo mlango rasmi wa Kwaresma unafunguliwa. Wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Ni siku ya majivu. Unaanza kipi? Kipi kipaumbele chako? Nataka tukuchagulie au tukupe busara za mababa wa kanisa wakuonyeshe kipi cha kuanza nacho. Kaka Oscar, karibu sana.
Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Habari za utume?
Njema kabisa.
Ibada kwako ni unaanza asubuhi au inafanyika jioni hapa?
Tumeanza asubuhi, tutaendelea tena asubuhi hii na mchana tena jioni tutakuwa na ibada nyingine.
Heri pia siku ya Mtakatifu Valentino.
Asante sana, heri na kwako pia.
Sasa tunaanza kipi hapa kwanzia? Hebu tuanzie kwanza hapo. Hivi kwanza isha kutokea kwamba siku ya Valentine Day ikawa ndio siku ya majivu pia?
Inatokea, inajirudia baada ya miaka kadhaa, inajirudia, sio mara ya kwanza leo kutokea namna hii kwamba ni siku ya Jumatano ya Majivu na siku ya Valentine's Day. Lakini kila inapotokea kitu kama hiki, basi vyote vinaenda kwa pamoja. Lakini sasa tunasema sisi watu walio wa Mungu tuwe katika rohoni. Kitu cha kwanza ambacho chaangalia, utaipa umuhimu hii siku ya Majivu ya Jumatano, ambayo ndio kwamba unaanza kutengeneza na Mungu wako ili uweze ukatengeneza na yule mpendaye na akupendaye. Kama kuna vitu ambavyo hujakaa sawa, ndio wakati wa kujitathmini unapotengeneza na Mungu. Lakini unapompenda Mungu vile mpenda jirani yako kama nafsi yako. Na nani huyu jirani yake? Anaweza akawa ni yule akupendaye na yule mpendaye. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaenda kwa pamoja, lakini kipaumbele cha kwanza ni Mungu. Kwa hiyo siku hii ya Jumatano ya Majivu tunaipa kipaumbele kwa watu ambao tuko katika hali ya kiroho. Na kwa namna ya vijana ambao labda hawana nafasi kama hiyo, ndio tunawaalika sasa kwamba jamani, pamoja na kufanya mambo ya mazuri yote, kusema mpendaye akupendaye, lakini kumbuka Mungu ndiye amekupa huyu mpendaye. Mungu ndiye amekupa huyu anayekupenda wewe. Kwa namna hiyo, anza na Mungu, tengeneza na Mungu, na kwa hiyo mambo yaende vizuri. Kwa hiyo Valentine Day imechukuliwa kwa watu wapendanao, na historia yake ni Mtakatifu Valentino ambaye yeye wakati wa utawala wa Kirumi huko Italia alikuwa ni mtu ambaye alipenda sana watu wakae katika mahusiano na katika ndoa iliyobarikiwa. Sasa ikatokea kwamba mfalme wakati huo wa dola ya Kirumi akawa anahitaji kwamba dola yake iweze kutawala dunia, ienee mahali pengi. Hivyo alichokifanya ni kwamba akatoa agizo kwa nchi kwamba anahitaji vijana wasioe ili waweze kujiunga na jeshi. Wakishajiunga na jeshi ataweza kupanua dola yake katika nchi nyingine. Sasa mtakatifu huyo wakati huo ni Padre Valentino, lilimgusa sana, ili akaona hapana, kuona kwamba vijana wasijiunge na jeshi na kweli wajiunge na jeshi waache kuoa, matokeo yake vijana wakawa na vimada. Kwa hiyo wakawa wanajiunga na jeshi.
Hivi ndio huko unaleta suria michepuko huko eh?
Ehe, huko ndo kwa zana zetu sasa tunaita michepuko. Nyumba ndogo ndogo hizi. Ehe. Kwa hiyo akaona hapana, watu wanaishi maisha ambayo sio mazuri ya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo akaanza mkakati wa kuwaendea vijana hawa ambao wamekuwa na mchepuko ama vimada na kuwashawishi kwa waweze kubariki ndoa. Kwa hiyo waliposhawishika wakawa tayari, ndipo huyu Padre Valentino ama Valentine akawa anachukua na kuwabariki ndoa zao katika makanisa ya chini. Inakuwa kama kwenye maandaki kule Italy, ni jambo la kawaida, kuna makanisa chini. Kwa hiyo akawa anafanya kisirisiri. Kwa hiyo akawa amefanya hivyo kwa kufanikisha sana, na matokeo yake katika kufanya hivyo aliwahisisha tena wafalme au wa viongozi kwamba jamani, msiwanyanyase wanawake. Alikuwa anapigania sana kina wanawake kwamba wawe na haki zao, wakae vizuri katika ndoa nini. Na wafalme ama watu wakati ule ilikuwa ni ngumu sana, wanawake alikuwa ana nafasi, ana kauli. Lakini basi lililokuja kumgharimu ni hili la kuwafanya kufungisha ndoa za vijana kisirisiri. Mfalme alipopata nafasi, alipopata ujumbe huo, alikafanyia uchunguzi, huyu Valentina alikuja kukamatwa, akawekwa gerezani. Alipowekwa gerezani, ndipo sasa kuna baadhi ya vijana ambao walikuwa naye vizuri, walikuwa wanaenda kumtembelea. Lakini katika mmoja kumtembelea, mmoja wa watoto wa kike wa mfalme naye alikuwa anaenda kumuona. Ndipo ikatokea sasa wakawa wameelewana vizuri, na katika kuelewana vizuri kule, huyo Valentino akawa kama anampa ushauri wa kiroho na nini, anampa msimamo akae vizuri.
Ikatokea sasa katika hali ya kutekeleza lile agizo kwamba huyu amekuwa akiwafungisha ndoa vijana, na kwa kauli ya mkuu wa nchi mfalme ameenda kinyume. Kwa namna hiyo huyu anabidi awekwe wapi? Auawe. Kwa hiyo kabla ya kuuawa, kunyongwa, mtakatifu ama wakati akiwa Padri Valentina aliomba kalamu na karatasi kutoka kwa Bwana Jela. Bwana Jela akampa ile kalamu na karatasi. Alipompa akaandika maneno ya kumshauri yule binti alikuwa anakuja kumuona mara kwa mara, maneno mazuri. Alafu mwishoni akamalizia na neno your Valentine, akamalizia your faith your Valentine. Hiyo sasa ilipochukuliwa kuanzia hapo basi watu wakaanza kuiweka kwa namna tofauti tofauti. Lakini lengo kuu la sikukuu hii ya Valentine ni kuwasaidia vijana ama watu kwamba jamani, katika kupenda lazima kuwepo na gharama, kuna kujitoa, kuna kuumia, na uwe tayari kuumia kwa ajili ya upendo uliochanya, sio kuutumia. Kwa hiyo yeye tunaposherehekea leo imekuwa kama vitu tu watu kuenjoy maisha tu katika hali ya kimapenzi, lakini lengo la Mtakatifu Valentine ilikuwa ni kuweka kwamba watu waishi kwenye mahusiano yaliyo mazuri, yanayompendeza Mungu, yasiyo na mawaa, na ndio maana alisisitiza ndoa.
Kwa hiyo kwa maneno mengine sasa hivi kijana labda yuko na mpenzi wake au mtu na mchepuko kwa mfano, hatakiwi kumwambia wewe ni Valentine wangu.
Hii mambo ya mchepuko hapana. Huyo sio Valentine, hao tu wanakuwa wanaishi katika dhambi.
Mchepuko sio Valentine wangu wewe.
Hapana, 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 haitakiwi. Yaani
Utakuwa unaikosea Valentine kufanya hivyo.
Valentine si kwa wapenzi tu, anaweza akawa ni mzazi, anaweza akawa ni mtu ambaye ni wa karibu, kuonyesha upendo kwamba unamjali, kuonyesha ujua kwamba unatambua mchango wake katika maisha yako na namna hiyo. Lakini kwa zana zetu umechukuliwa kama ni sehemu ya wapendanao katika mahusiano fulani. Lakini hii ina upana zaidi, watu wanaishi katika mahusiano vizuri, wanandoa, vijana wanafundishwa kitu ambacho kizuri cha kuweza kukaa katika familia, kutengeneza familia nzuri. Inatakiwa iwe katika mlengo huo. Yaani kusiwe na hali ya kuwa na ngono zembe na vitu vya namna hapana. Hiyo sio Valentine. Kwa hiyo Valentine ni ile hali ya upendo wa kuonyesha kwamba ninawajibika na niko tayari kulichukua hili jukumu. Kwa hiyo nayempenda na nayenipenda tusafiri pamoja kiroho, tuangalie tunampenda Mungu, tunafanyaje mazuri ya Mungu, na kimwili kama kuna kusaidiana unapokuwa unahitaji katika hali labda umeumwa nini, naweza nikakusaidia kwa mambo fulani na jambo kama hili. Kwa hiyo Valentino hii tunayozungumzia ni upendo ule ambao ni wa kweli, ambao wa kuonyesha kwamba unamjali mtu, uko tayari kuandamana naye, kuzindikiza naye kiroho katika hali ya upendo ambao kweli unajenga na sio una udhurumu mwingine.
Okay.
Hiyo ndio inatakiwa ieleweke katika hali hiyo.
Na siku ya majivu sasa leo, mtu anapaswa kufanya kitu gani ili basi aienzi hii siku ya Mtakatifu Valentino, lakini pia awe ameishi kikwaresma, ukizingatia leo ndio siku rasmi, pazia linafunguliwa, mlango wa kwanza wa Kwaresma tunaanza leo.
Asante. Leo ni siku ya Jumatano ya Majivu na imekuwa vile vile ni Valentine's Day. Kwa hiyo kipaumbele ukianza kuangalia Mungu ndio tunampa nafasi, maana siku ya leo tunafungua mlango rasmi, tumeanza kipindi cha Kwaresma kwa siku 40. Ni kipindi ambacho sasa tunakaingia katika vitu vitatu. Kwanza tuombe Mungu kwa namna pekee, unakuwa sasa na majitoleo kuomba. Kwa namna pekee unakuwa ni wakati wa kufunga. Kwa namna pekee ni wakati wa kuwa na matendo ya huruma, kuona wahitaji na mambo mengi. Tunayafanya muda wote, lakini kipindi hiki unaangalia katika maeneo hayo, ni mimi sasa, kama mimi nataka nikue katika maeneo gani katika kuomba. Wakati mwingine unaweza kujiuliza katika hali ya kiroho nimekaaje na Mungu, namuombaje Mungu katika hali yangu hii, mimi kwa nafsi yangu kama kijana, kama mtu wa familia, nasali na familia yangu, nashiriki yale matakatifu ya Mungu. Kwa hiyo ni wakati wa kujiweka vizuri katika upande wa sala. Katika wakati wa kufunga, kama mimi kijana najiuliza ni vitu gani ambavyo vimekuwa vikinipeleka peleka mbio, vinanipelekesha, lakini sasa naona si vya lazima, ni muhimu. Kwa hiyo kama kwa sasa si vya lazima, naweza nikaviacha, alafu nikaokoa kiasi fulani, nikawasaidia watu wengine wahitaji. Kwa hiyo
Hapo tunazungumza vitu kama vimiminika. Father, sutuambie tu.
Labda vimiminika, kupenda kwenda disco, kujirusha na mambo kama haya,
Tuambie kabisa mambo yetu vijana tunajua.
kuangalia mpira ambayo imekuwa kama sehemu ya kimiungu, vitu kama hivyo, sasa ukajinyima, ukaja ile hela ukaithaminisha.
Yeah.
Na tunaposema kufunga huku Kufunga inaweza kuwa ni chakula, kufunga ni matendo mabaya namna hiyo. Na unapofunga, lakini zaidi tunasema ukisoma Marko sura ya 7 ya 21 na 22 itazungumzia matendo kwamba yale mabaya huwa yanatoka ndani ya mtu. Ndivyo kuna hasira, uchoyo, wizi, uasherati, vitu kama hivyo. Hivyo ndio vitu ambavyo vinabidi kuangaziwa zaidi kwa vijana na watu walio kwenye ndoa na kila mmoja, kwamba tufunge sasa, tupunguze yani matendo yetu yale tuyabadilishe yawe matendo yaliyochanya yenye mahusiano mazuri na Mungu. Kwa hiyo
Sasa Father, kuna kitu nataka tukiweke wazi hapa. Kuna baadhi ya watu kwenye kufunga iko hivi, labda Kwaresma hii ile kula sana nini wanapunguza zile hela ambazo pengine ningenunua nyama kilo 10 naweka kando kidogo, ningenunua nguo nzuri naweka kando kidogo, halafu ikifika Pasaka sasa nachukua zile hela sasa nazitumia, sasa ndo tunakula tunasherehekea.
ndio nivae
Tuambie hichi unachokifunga hiki, je, unapaswa kama kukificha, kuahirisha kukitumia ili baadaye uje ukitumie, au ndicho ambacho ulichokifunga unapaswa kukifanyia matumizi ya wahitaji?
Hapana, hiki unachojinyima, hicho ambacho umekiokoa si chako tena, unakipeleka kwa mwingine yule ambaye ni muhitaji. Hilo ndio lengo kuu kabisa. Kwa hiyo utakiwi kufunga na kusema unajilimbikizia kwa kujiwekea kando pembeni, alafu mwishoni usema inapofikia mwishoni sasa unaenda kusherehekea. Hapana, usisherehekee kwa kujilimbikizia, bali kile unachokiokoa umpelekee muhitaji. Kwa hiyo lengo kuu la kufunga ni kumsaidia mtu mwingine na mimi kutengeneza zaidi na Mungu, yani kuona kwamba mahusiano yangu na Mungu, mahusiano yangu na wenzangu yamekaa vizuri. Hilo ndio lengo kuu la kipindi hiki cha Kwaresma. Kwa hiyo tunaposema kipindi cha kufunga ni wakati ambapo kwanza nani anafunga? Labda hiyo nayo ni kitu muhimu. Anayetakiwa kufunga ni yote ambaye mtu mzima miaka 18 na kuendelea. Lakini mama kanisa vile vile anaonyesha kwamba katika watu ambao wasiofunga, watoto hawaruhusiwi kufunga. Wanafunzi ambao kwa mashuleni bado wanahitaji kula wakuwe na nini, haruhusiwi kufunga. Mama anayenyonyesha haruhusiwi kufunga. Mzee, watu wenye umri wa miaka kuanzia 60 kwenda juu haruhusiwi kufunga. Lakini vile vile aliye mgonjwa na anapata dawa kila siku haruhusiwi kufunga. Na ambaye mwingine haruhusiwi kufunga ni mama mjamzito, haruhusiwi kufunga. Na mama anayenyonyesha haruhusiwi kufunga. Hawa ndio watu ambao haruhusiwi kufunga.
Lakini Father, wanaweza wakaona hivyo wakasema sasa sisi hatufungi, baraka za Kwaresma tunazipataje?
Hapana.
Tutazipata, tutabarikiwa. Lakini
Lakini kama kwa hiari yake anaona kabisa naweza nikajima kitu fulani na hakitakuleta madhara katika ya kiafya, haina shida. Kanisa limetoa mwanya huo. Unaweza kama mzee wa miaka 80 ukaamua kufunga kitu fulani, haina shida. Lakini angalau ni vizuri kutoa angalizo, watu wanaotakiwa kufunga ni nani, watu wasiotakiwa kufunga ni nani, inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo waliobaki tuna afya njema nini, kwa hiari yangu pasipo shuruti nimwendee Mungu na niambia, Bwana, nimekuja, tazama mimi mjoli wako nilivyo mnyonge, saa hizi nataka nibadilike. Na ukibadilika umebadilika kweli. Hata baada ya kipindi cha Kwaresma ubaki hivyo, umewe umejitengenezea tabia ya muda siku 40 ambayo unasema sasa maisha yangu yatakuwa ni hivi.
Haya, kaka Oscar, Padri Oscar, mtoto wa mama Oscar. Sasa Father, tukimalizia hapa kama kuhani sasa naomba huwape neno la baraka la Kwaresma. Waumini wako, wewe ni baba wa watoto wengi sana wanakutazama sasa hivi, naomba nikupe nafasi utoe neno la baraka kwa watu ambao wanatazama Johari Media. Neno la Kwaresma mara nyingi kama tunavyosema hivyo, na tunajua Baraza la Maaskofu limetoa ujumbe, lakini kama kuhani unaweza ukatoa ukasema kitu kwa ajili ya Kwaresma inayoanza leo.
Asante sana watazamaji wa Johari Media ambayo ni fahari yetu kwa kweli. Katika kipindi cha Kwaresma ambacho tumekianza na siku ya Jumatano ya Majivu, ninapenda kuwasihi, ni wakati huu ambapo sasa kweli turudi kwa Mungu, tuwe vizuri katika swala la sala, tuwe vizuri katika sehemu ya kufunga na kujinyima vitu ambavyo vizuri vitatusaidia kiroho, lakini tuwaone wahitaji. Wahitaji wako wengi, watoto yatima, wale ambao wako mahospitalini wanahitaji msaada wetu, hawa wote tuweze kujifagilia. Kwa hiyo tukae kama familia ndani ya nyumba, baba na mama na watoto, angalieni mnaweza mkajitolea kwa ajili ya kitu gani. Sisi ambao ni watawa vile vile tunakaa katika nyumba yetu, tunaangalia tunaweza kujinyima nini, tukajitoa kwa ajili ya kitu gani. Yule ambaye yuko mtu mmoja mmoja ameoa hajaolewa, vile vile anaweza kajiangalia, naweza nikafunga nini, nikajitoa, nikajitolea, nikafanya nini kwa ajili ya wahitaji. Kwa hiyo ni wakati ambapo wa toba, ni wakati wa kurekebisha, ni wakati ambapo wa kumkaribia Mungu muumba wetu kwa namna ya pekee, kujenga mahusiano mazuri yatakayotufanya tuwe na mahusiano ya sisi kwa sisi ambao sisi ni viumbe wake. Kwa hiyo ningependa Watazamaji wote wa Johari Media ambayo ni fahari yetu, ninyi nyote katika kipindi hiki cha Kwaresma siku 40, mchukulie kwa umakini kabisa, mkiwa mmetulia, na mkumbushe jirani yake akifanya maovu, tuko kwenye mfungo na baki hapa hapo ili mambo yakae vizuri. Na napenda basi kuwapa baraka hii, mbaki mkiwa mmetulia, na baraka hizi ziwasindikize kwa siku zote 40 mtakapokuwa mkiwa katika mfungo na mambo mengi mnayoyafanya, mnapojiandaa kuwa mnasali vizuri, kufunga vizuri, pamoja na kuwa kufanya matendo ya huruma vizuri kwa wahitaji. Mwenyezi Mungu awabariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.